Yeah, I got a Bernard in the mix. They call me Young. You know, it takes a wise man to understand the true meaning of this love.
I think about the love that I got from boyfriend. I think about the love. I think about the love that I got from girlfriend. Oh yeah. I think about the love that I got from family. All my family. Hey, I think about the money that I got from them and all the spending. Hey, hey. I think about the food they gave me. All the food. Hey. Hey. I think about clothes and shelter. Hey. Oh, where will I be if it wasn't them? Where will I be if I were alone? One thing I know, it's only God who is working on them. Where will I be if it wasn't them? Where will I be if I were alone? One thing I know, it's only God.
I got a love from the Father, love from the Son, love from the Holy Spirit. I got a love from the Father, love from the Son, love from the Holy Spirit. I got a love from the Father, love from the Son, love from the Holy Spirit. I got a love from the Holy Spirit. Na, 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 na. Yeah. From the bondage of slavery, you gave me back. Even though I wasn't worthy, keep me laughing. I am better song, I got this striving. Oh, from the third time you call my name and you give another chance to sanctify me. I'll never be the same again. Oh, you turn all my around, Lord, I love you. My heart, my soul, my life, Lord, I gave you. I praise your holy name, I praise your holy name. Oh, oh, oh.
When I look around, see the vision, all the memories. The battle is for ya, belong to victory. Diversity, and you know how it is. I got to work away with this. Oh yes, my God, I never forgot what you did for me. I never forgot, I never forgot what you did for me. Yes, my Lord.
Habari yenu vijana? Yes, nilikuwa nasema, nilikuwa nataka mnipeleke, mmoja wenyu anipeleke pahali hapa chini, lakini sasa hauna nguo ya kujistiri, helmet hauna, eh? Hauna protection reflector hauna. Sasa utanibebaje baba yangu, eh?
Ni si reflector inakubeba.
Ndiyo ni wewe, lakini reflector is protection to your customer, which is good to your customer. Sasa ukinibeba hivyo tushikwe, nani atashtakiwa, wewe ama mimi? Nakuuliza tu swali fupi na swali mzuri. Nyinyi vijana siku hizi jirekebisheni. Kuvaa helmet, kuvaa reflector ni kitu ya maana, eh? Mnaona accident ngapi inatendeka juu ya vitu kama hizo, eh? Iko mwingine aligongwa juzi, aligonga gari, angekuwa na helmet angekuwa fadhali, eh? Lakini sasa bila helmet tuanguke hapa, itakuwaje baba yangu, eh? Lakini kwa hiyo yote, kesho ujirekebishe. Naona
Sawa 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 mzee.
munajiendelesha, si munajiwachilia ndee, munajiendelesha mukikeep into rules ya government, munajikeep pahali mzuri.
Sawa sawa.
Kwanza hata license uko nayo iko sawa sawa.
Iko.
Sasa utaweza kunibeba?
Naweza kubeba.
Haya, sawa.
Na kama mmoja kama
Kijana, habari yako?
salama mzee.
Mzuri. Unga yangu iko tayari?
Iko tayari mzee.
Nipe baba mzee akakule. Lakini nakwambia hii vijana ya siku hizi mbona wanajipoteza hivi?
Ni maisha mzee.
Madawa ya kulevya, hawataki kazi. Na mimi naona wewe ni kijana moja mzuri sana na unaendeleza kazi yako vizuri. Hivyo ndio maendeleo baba.
Mzuri, ni kwa neema tu.
Usijipoteze kama hawa. Hao ni watu wanapotea.
Asante baba. Asante.
Na wanasema ati si wazee ndio tunawapoteza.
Asante.
Si wazee hatuwapotezi, si ndio tunawaelimisha. Si lazima niende university nije nikuelimishe. Ni ile maisha nilipitia.
Yeah, asante.
Sasa wewe kufika kwangu, hiyo umri niko nayo, uking'ang'ana hivi utafika.
Asante.
Lakini hii dawa ya kulevya, pombe, hao wanawake, unajiharibia maisha.
Asante.
Na hii mwili si yako, ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni kwa neema.
Sasa alikupa uiharibu hivyo, alafu na mbona wengi wanakufa bure bure tu.
Hapana. Vijana wa sasa unajua hawataki kufanya kazi.
Sasa wataki kufanya kazi na wewe.
Mara wengine wanasema oh, hii kazi ni ya wazee.
We mbona umejiwekea bidii?
Ni kujitolea.
Na mbona hukujigojea mzee afanye hiyo kazi?
Hii ni kujitolea.
Asante sana.
Kuamka mapema sio mchezo.
Na uendelee na hiyo bidii, ndio utaendelea na utafika hiyo umri nimefika.
Asante. Asante. Shika mkono.
Asante sana na ubarikiwe.
Asante. Haya.
Endelea maisha hiyo hiyo.
Haya, hata usilipe.
Asante.
Kwa hiyo maneno yenye umenipa usilipe.
Hakuna shida baba.
Haya, karibu.
Kesho bado tarudi nikulipe.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya.
Halo. Ati unasemaje? Ati umechapwa? Nani amekuchapa? Mzee wako amekuchapa? Na unataka kuenda, mbona sasa unataka kuenda? Usijaribu kutoka kwa hiyo nyumba. Ukitoka kwa hiyo nyumba ujue huyo jamaa ataoa mwanamke mwingine. Kaa tu chini uvumilie. We kaa uvumilie, wacha kulia, mimi nitakuja. Aya sawa, wacha nitakutafuta alafu nitakuja tuongee. Hawa watoto wa siku hizi jamani, hata hawasikii chochote chenye wanaambiwa. Sasa mtu anaenda wapi sahi? Na maisha ya sahi ni kuvumilia. Na kama mimi ningekimbia ningekuwa wapi sahi na hawa watoto wangu?
Stock hapa imepungua, nafaa niongeze kweli. Hey, Gloria, hope umeendelea.
Nimeendelea smart, hata nataka alafu unitembelee kwa biashara yangu. At least unipee congratulations.
Ah, unaona pia mimi si mbaya sana, si ndio?
Naona umeendelea hata kuliko wakati nilikuwa nakufanyia kazi.
Okay, so tunaweza enda tutembee kidogo.
Sawa. Alafu si utakuja kwa biashara yangu lakini.
Na ni wapi? Oh, nimejua.
Si unakumbuka penye nilikueleza?
Nimekumbuka.
Haya, kuja.
Sawa.
Sijui utakuja siku gani?
Hata sasa hivi sina kazi.
Tunaweza enda?
Yeah.
Haya, na twende basi.
Okay.
Brenda, tangu uliponipea kazi na ukanishauri, naona imenisaidia sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hii ndio kazi nilifungua na naona inaendelea.
Hii hapa ndio kazi yako?
Karibia uingie.
Hii sasa na hii ni nini?
Hii inaitwa wheat bran.
Ehe, na hii?
Hii inaitwa maize.
Ehe, hii. Oh, Umeamulia ukulima?
Umeona sasa? Nimeamulia sasa.
Na hii ni kazi nzuri sana.
Nilikushukuru sana kwa ushauri dada.
Asante. Nimefurahia sana kazi yako.
Hii ni kazi yangu sasa, naona imeendelea vizuri, hata nikaandika kijana. Kwa sababu kazi ni kubwa.
Poa. Hii ni kazi nzuri. Ndio maana nilikwambia. Wacha hii kazi iwe ndio mume wako, iwe ndio kila kitu yako. So umeona saizi unapendeza?
Nimeona haki.
Wanaume tu ni wanaume wacha wakuje baadaye. Sio mbaya kuwa na wanaume, lakini ni nzuri kuwa na kazi yako pia iwe mwanaume wako wa kesho.
Ukweli, nimeona haki juu maisha yangu tangu ukue na mimi. Nikitoka kwa kazi yako, haki nimebarikiwa.
Naona umebarikiwa dada. Lakini si mbaya sana. Lakini wacha nikupe mawaidha. Wanawake wengi sana wakiwa wakati wa shida wanajua kumcha Mungu na kuomba kila kitu mema. Lakini wakati Mungu anawapatia ambao walikuwa wanaomba, wanaanza kupotea. Wacha nikushauri kitu moja dada yangu. Usije ukachukua mwanaume kuhusisha katika hii biashara yako. Na tena usije ukaingiza wanaume katika hii biashara. Wacha biashara iwe ni yako na ufanye biashara yako iwe safi. Ndio izidi kufanya nini kuinawiri, sawa? Ukiingiza wanaume kwa biashara, biashara yako itaanguka.
Itaanguka kweli.
Sawa. Nimefurahia sana dadangu kwa hii kazi yako njema.
Asante sana.
Naona umeendelea vizuri na nazidi kukuombea Mungu iwe zaidi hapa.
Asante.
Sasa tunaweza ondoka tuende tukakunywe soda mahali hao.
Haya, mimi ndio nanunua leo.
Hapo.
Haya. Huku sasa ndio napoleanga.
Masiku zote ni kuzuri, ni kuzuri. Tutapanuka zaidi hapa.
Na naombanga sana nikikuombea Mungu pia.
Okay.
Ndio nifike hapa, si unajua ni wewe. Ubarikiwe sana dadangu.
Sawa.
Huyu Don Lion amenisumbua. Amenisumbua sana Don Lion.
Amekusumbua?
Huyu mimi nani kwenu?
Wewe ni bosi yetu.
Mimi ni nani kwenu?
Wewe ni bosi yetu.
Mimi ni nani kwenu?
Wewe ni bosi yetu, boss, tunakuaminia.
Nataka Don Lion akufe.
Lazima tumuue boss.
Nataka Don Lion akufe.
Lazima
Lazima tumuue boss.
Unasikia? Don Lion nataka akufe. Sawa?
Lazima akufe.
Nataka Don Lion akufe. Kwa leo hii.
Tutamuua.
Leo hii. Don Lion akufe.
Tufanye hivi boss. Usikuwe na haraka kwa hii mission. Lazima tujipange boss. Unajua watu wako na nguvu kutuliko, lakini sisi tutafanya kazi yetu ili tuwaweze. Sasa lazima wewe ndo boss wetu utupatie ile morale. Kama ni bunduki utununulie, visu unajua tuko nayo. Sasa lazima tupange hii maneno kabisa. Ili sister yako sasa pali yako afeel umefanya revenge yake. Umesikia boss?
Bunduki ni ngapi? Bunduki ni ngapi?
Kama tatu hivi.
Kama tatu.
Inatuwezesha.
Hiyo yote ni shilingi ngapi?
Hiyo ni kama shilingi 50,000.
50,000. Bunduki moja ni shilingi ngapi?
50,000 moja.
50,000 moja. Hiyo yote ni 50,000.
Na hiyo revenge lazima tuende. Kwa nguvu zetu hawa watu hatuwezi, watu ni wadogo sana.
Niajeni, niajeni.
Poa.
Mko poa?
Fiti, fiti. Tuko ile basi.
Naomba niketi na nyinyi.
Haya, fresh.
Nasikia kuna jambo mnaongelea sana.
Ai, la,
Oya, jambo gani wewe? Nini?
Mimi ni nani kwako?
Wewe ni bosi yangu lakini unaleta nini hapa bana boss?
Nyamaza, nyamaza wewe.
Nini mbaya?
Nyamaza niongee na huyu.
Safi boss.
Nasikia kuna huyu kijana mwenye mnaongelea, sijui mnamuita nani huyu kijana?
Huyu Don Lion huyu.
Don Lion, Don Lion. Huyu kijana mkubwa mkumbavu huyu malasa, huyu kijana hapa chini huyu.
Ai, Don Lion amenisumbua. Huyu Don Lion amenisumbua sana kwa.
Huyo kijana mshenzi mshenzi huyo.
Mshenzi aliua sister yangu.
Sasa naomba mnihusishe na hiyo kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana kwangu. Na hawa vijana ninapowajua na kikosi chake. Hata saa hii najua pahali wako saa hii.
Boss, oya niwakatize story.
Nyamaza, mimi naongea na huyu.
Sawa boss.
Unajua sasa hapo umeongea vizuri. Unaweza kuwa unahitaji pesa hii.
Hiyo itabidi munipe malipo.
Boss, niaje?
Hapo.
Wako hapa mlimani.
Wako mlimani?
Kule kule kwa mlimani.
Haya, okay.
Hata mimi niishie.
Wewe boss yangu. Unasikia wako mlimani. Unahitaji laki ngapi hapo?
Nahitaji tu 100,000 tu.
100,000.
100,000.
Pesa sio shida. Pesa nakupa.
Sasa kama pesa sio shida, naomba tuondoke sasa hivi.
Tuondoke sasa.
Twende tuwapate hao vijana.
Twendeni bana tuwakute hao watu niko na hamu nao, tuishieni bana. Unajua wewe sikuamini wewe.
Nataka tena nifungue kazi nyingine.
Wow, unaendelea.
Niko tu kwa hiyo mikakati.
Haki ukweli, lakini umeweka bidii pia.
Umeweka maombi.
Si nilikwambia kila kitu ni kutanguliza Mungu mbele na kuacha mambo zingine kwanza, alafu vitu zingine zitafuatia baadaye.
Na ni ukweli.
Lakini hata hivyo, yule mchumba wangu nilikwambia pia ananisupport sana.
Sana.
Ni mume mzuri Mungu alinipa.
Ndio maana unajua kuendelea endelea hivi tena haraka haraka. Siwezi kaa kando na mawaidha yako dada.
Mambo
Poa sana.
Ni wewe dada.
Mambo. Safi tu.
Karibu sana.
Asante.
Habari za leo?
Salama tu.
Karibu. Leo umeamua kuja kunitembelea kwa biashara?
Nimeamua tu kupita hapa nimjulie dadangu hali.
Asante. Karibu.
Asante. Tu niambie za muda.
Si tuko. Nikupambana tu na hali ya kazi. Unajua lazima tu tupambane.
Yeah, lazima ukuwe na bidii ya kazi. Maanake usipokuwa na bidii huwezi ishi mjini.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa hali yako?
Kweli. Yangu mzima kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Si tuko. Tunashukuru Mungu. Unaongeanga na James?
Kwanza tuambie stress iliisha?
Stress saizi. Mimi sina stress, niko tu naye kiasi lakini maisha Jamani, ule jamaa ule mwenye alifanya mpenzi wangu akaniacha Paul, hata sijui alienda wapi.
Lakini hata hivyo wapendeza.
Haujui? Tena
sijui alienda wapi, maana yake namtafuta mpenzi wangu Richi anipe nafasi nikamzungumza naye.
Lakini nilikwambia Michelle, achana naye, achana naye.
Lakini mimi nampenda Richi, ni mpenzi wangu, nampenda. Nitamwacha vipi?
Anakupotezea muda dadangu.
Na James naye?
James yuko.
Hapana, James hakuwa rafiki wake. Paul. Si alikuwa Paul?
Alikuwa Paul mwenye alileta begi. Ni huyo.
James tu hakuwa na shughuli yoyote kwake.
Sasa anamtafuta Richi anipe nafasi nikazungumze naye.
Lakini kama roho yako imegwama kwake, basi omba Mungu.
Sawa, ndomba Mungu dadangu.
Unaona umebadilika lakini.
Kiasi tu dadangu.
Haya, wacha tutakuombea pia.
Unaona uko fresh sana.
Tutakuombea, tutakuombea.
Sawa basi, wacha mimi nikaondoke.
Hadi ni yeye pia alikupa hii.
Awe achombe.
Haya, poa poa.
Haya, kwaheri.
Ishi hivyo, uko poa.
Msalimie.
Ako poa siku hizi. Sio mbaya.
Pia.
Lakini kama roho yake imegwama kwa Richi, wacha tumwombee Mungu. Si Mungu anasema huwa anajibu maombi.
Mapenzi, mimi hata hii story za mapenzi.
Hapana dada, hapana. Angalia venye alikuwa na mawazo.
Wacha tuachie Mungu wae. Lakini wewe pia unakumbuka ile mawaidha nilikupa?
Ami nilisikia dada, si ulijionea mwenyewe Brenda?
Hope mambo ya wanaume kabisa umeondokea kwanza.
Niliacha lakini si unajua pia huwezi kaa bure.
Lakini usijaze wanaume kwa mwili mama, na juu nakwambia utapotelea pabaya.
Hapana, ni mmoja.
Ni mmoja.
Mmoja dada.
Afadhali nimekupata hapa Richi. Hata hukunipa wakati ile muda wa kujieleza.
Kwa hivyo
Huyo mtu atakuwa mpenzi wangu. Mimi aliniambia tu ananipa begi nimpelekee mtu, lakini hakuniambia ni mtu gani.
Unajua nini? Ni kweli kabisa. Na nilikuwa nakupenda zaidi. Lakini nimekuja gundua wasichana wote ni wakora. Na wewe nimetoka na wewe mbali sana.
Sio wote.
Umekuwa mpenzi wangu kwa muda. Na nilikuwa napanga kabisa tuoane mimi na wewe. Lakini jambo iliyotokea inanipa ni hofu moyoni mwangu.
Sio hivyo Richi. Umeniambia kweli wasichana ni waongo, lakini si wote. Kuna mwenye anakupenda kwa dhati kama mimi Michelle.
Michelle, najua na unanipenda. Hata uliniahidi vitu mingi sana. Lakini sikujua kama utakuja kugeuka. Sasa utafanya hivi, naomba unipe muda. Alafu nitakwambia.
Haya basi, nashukuru kwa hayo. Richi, juu mimi najua nakupenda, sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe.
Ni kweli? Na ni ile jambo ilitokea kidogo kwa Ruzana. Lakini wacha nifikirie, alafu nitakupigia simu.
Okay.
Sawa basi.
Haya, sawa.
Haya, kwaheri.
Haya, wacha mimi bado niendelee kupumzika pumzika hapa.
Haya, wacha mimi niondoke niende nyumbani.
Haya.
Haya, kwaheri.
Sijui nimrudie. Hakuwa na makosa. Na hata ule mtu aliponiambia sikuona makosa yote, wala sijai mwana na yeye. Ni kama ananipenda. Nampenda lakini wacha tu.
Mniambie sema ni gani?
Wallahi.
Ai, wallahi mimi nilikia. Nafikirianga tu venye na kunini.
Mnaenda mbio.
Utafikiria nini?
Ai, ngoja kiasi nasikia hata napigiwa hapa. Nani anani?
Halo. Ni aje Dan?
We hello.
Au usiseme.
Yaani uliamua kunicheza kama mimi mtoto yako?
Eh.
Tunafanya job alafu unaamua kunicheza. Unanipe wallet bure.
We mimi nilikupea pesa bwana.
Utajua mimi ni baba Kotolo Konyolo. Leo utanijua. Unacheza na mbaya, umecheza na timu mbaya wewe. Utanijua leo.
Alafu unasema ati nilicheza na mbaya aje? Mimi nilikupea pesa, niko na hakika nilikupea pesa hiyo siku. Ati nilicheza na mbaya aje? Kama mimi niliua hao, kwani wewe utanishinda nisikuue? Hakuna.
We goja tu, wewe ongea alafu tu, lakini utanijua leo. Utajua mimi ni baba Kotolo Konyolo. Tutakutana na wewe leo. Leo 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 leo. Leo hata utaenda chini.
Sawa, wacha tuone sasa venye itakuwa.
Fala hiyo.
Fala hii.
Fala hiyo.
Ufala kabisa. Utanipata wapi? Mimi saizi naenda kupanda ndege naenda hata.
Mwambie ulilalisha wale wengine.
Utanipata wapi? Niliua wale wengine alafu saizi unadai ati wewe.
Mwambie ni kitu kidogo, wewe ni viazi.
Wewe ni kitu kidogo sana.
Wewe ni viazi.
Aki Brenda.
Yes, Gloria.
Penye nimefikia dada. Sina kushukuru sana Aki.
Hata mimi nafurahia. Nimeona umeendelea, umefanikiwa. Sasa nasikia at least niko huru pia mimi. Juu naona rafiki yangu tena wa karibu kama dadangu amefanikiwa.
Yaani kwa maisha yangu mimi sijai fikiria naweza ishi nyumba hata nyumba yangu hata kondominium.
So mbona umetoka mbali?
Yaani mpaka nimeamua tu nitembelee uangalie kwangu.
Nimefurahia hii maisha.
Sasa nimefurahi sana kufika tena, kumbe uli extend kwa hoteli tena unataka kufungua ingine. Yes, najua nitafika hapo pia.
Pia wewe nakuombea baraka, utakuwa tu kama mimi. Hata pengine utanishinda. Bora tu hiyo mambo ambayo nimekuambia usiweke mawasiliano yako na wanaume sana. Uwe kaa na mtu mmoja mwenye mtapendana, mfanye ndoa mwishi.
Aki, asante, asante afadhali. Alafu pia huyo mwanaume usifikirie vibaya. Pia yeye huwa anapenda sana biashara.
Sasa si wacha mimi niende, wewe utarudi ama?
Nibaki nikiongojea ongojea msichana, nilikwambia nimeita msichana anisaidiange kwa nyumba nikiwa kazini.
Na hiyo ni mzuri. Hiyo ni good idea. Acha mimi niangalie pikipiki yenye ndapanda, tuonane, sawa?
Sawa.
Haya.
Siku njema dada.
Haya, poa sana Gloria.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Uko na roho safi wewe.
Hata wewe ubaki na Mungu dadangu.
Asante sana.
Haya, kwaheri.
Haya, enda salama.